Jaribu kumtafuta katika nafasi, ambia twende. Joseph Petro Mahundi anaweka cross ndani kule. Oh, bao la kwanza Idi Seleman, Idd Nado anaditwisha mpira ule kwamba nalea, mashallah, hongera sana Idi Seleman, Idd Nado, handsome boy on Chima HB, yuko hoi bin Taban anakwenda kumbeba Petro Mahundi. Richard Jordan amepenyeza pinpoint pass, mwamuzi akasema twende brother, akaiweka cross ndani. On Chima amefanya nini? Idi Selemani Nado, embe chini ya mnaza ameokota tu, rahisi kwake kama kunao Rashid Saif.
Na mara ya pili Azam FC wanaenda katika lango la Singida United. Pasi nzuri kutoka kwa Richard Jodi, hesabu za Owen Chaima katika kuokoa mpira ule akakosea.
Emmanuel anapoteza Petro Joseph Mahundi atafanya nini? Weka kete ndani kule, Bray Chola Chirwa anaingiza ndani kule katika nafasi Idi Selemani, Idd Nado. Oh, what about Idi Selemani, Idd Nado kwa mara ya pili tena anaenda kambana akipiga bao zuri sana. Abdulkarim Amini Popa anafurahia. Vijana wa Singida United wanafanya kweli. Joseph Mahundi alitulia akatupa kete shimoni, Obrey akaweka ndani ukamdeflect mchezaji yule kirahisi sana, anamalizia kama kibao kata hivi na kwenda kugonga nyavu za juu kule. Bao la pili kwa Azam ni yule yule Idi Selemani Idd Nado, bao la pili kwake.
Na upande ule ule alipopiga cross Joseph Petro Mahundi, mara hii anapiga Obley Chola Chirwa akitokea eneo lile lile.